Ndio ambao tumetoka kuisikiliza TUNDAMAN, lakini pia Baddest 47 na Mr Blue humu ndani. Kwa hiyo imekuwa vizuri. President, umeshtuka mdundo fulani hivi ambao ni heavy mzito.
Ndio, yani dundo la hatari, ndio maana nikauliza production ya nani, lakini nilivyoambiwa alitengeneza Badman ndo ametengeneza hii, basi ndo vile vile.
Oh yeah. Basi.
Sawa yake haki yake. Bwana. Kuna ushida kidogo ya kufanya collab na artist zaidi ya mmoja kutengeneza video inakuwa mtihani. Ama kwa sababu wewe ni kapteni wanaliheshimu ile.
Kweli. Yeah.
Asumbui.
Mimi nisha shoot video.
Ah,
Okay.
Na wote wapo na hawajanisumbua.
okay.
Basi imekuwa heri.
Nilipita kwa Mr Blue, nilipita kwa Bades, nikasema bwana na shoot kesho kutwa. On time wakafika, tukashoot na Msafiri, video imekamilika. Nafikiri next week tutakutana kwenye FNL.
FNL.
Oh yeah.
Basi limeisha hilo mzee wangu. Bana, shukran sana bana, salimia familia.
Bwana nashukuru. Nashukuru sana. Yeye ushawahi kucheat? Anacheka.
Kafurahi.
Hapo hilo swali limekuja mtu ghafla. Ajibu haraka haraka ile.
Hawezi kujibu.
Mpaka
Wanasema
Unakumbuka matukio ya
kwa sisi wanaume wanasema hakuna mwanaume mwaminifu, kuna mwanaume mvumilivu.
Ala. Kwa sisi ni mambo ya kawaida.
Sijasema hivyo, usininukuu vibaya.
We kaka wewe, we kaka.
Bana, nimesema mwanaume mwaminifu ni mtihani, ila wavumilivu wapo wengi sana.
uvumilivu wengi.
Basi safi, inapendeza.
Yeah.
Tuna maana, asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Naamini ya Yanga unayaona yanayoendelea, lakini tusiogope sababu tutamaliza hii saa ya tatu hapa.
Kweli.
Hakuna tatizo. Watu waache tu kama kawaida.
Kweli tuache mwaka wao.
Tuache.
Bana Feisal huyo
Azam.
Kapepea.
anakula zake ice cream.
Da, mwanangu
Kutoka ugali na chumvi na sukari mpaka ice cream.
nilikuwa namtaka kama ni vanilla,
Atachagua yeye kama ni chocolate, kama ile
No, no.
kama ni strawberry.
vanilla, kama ni yeye sasa. Kama ataamua kunywa maziwa tu, haya, bana.
Yeye tu. Ila uamuzi mzuri.
Oh yeah.
Yeah. Najua Simba mlikuwa mkimtamani sana.
Kwa hiyo sana. Kwa hiyo kesho anacheza mechi ya Yanga na Azam.
Sijajua itakuwaje.
Akicheza ndo enjoy.
Sijui sheria za nani zinasema nini.
Za mpira zinakuwa itabidi baadaye kwenye michezo tujibu ile swali.
Wapo hapa Kipenga watakuja kutupa hayo majibu.
Kabisa tutakuja kutugea maji. Basi safi. Tumemaliza hivyo na kapiteni mwenyewe amepita hapa. Njoo Tuchiti ndiyo ngoma mpya kutoka kwake. Endelea kuisikiliza, tuendelee kuisikiliza hapa ndani. Lakini sasa hivi tunaenda kuianza saa ya tatu, lakini tuko hapa kuenjoy kusikiliza muziki mzuri na ni time ya ngumu yeusi.
Isikilize live redioni.